Naarifiwa kwamba tuvuke katika maeneo ya Kisumu ambapo mwenzangu Achola Simon ana baadhi ya mawakili ambao wameandaa vikao vya uhamasisho kuhusiana na masuala ya kisheria. Achola, kama unanipata, hebu tueleze mawakili wanasemaje?
Naam, shukran sana Gladys. Bila shaka madhumuni ya kuwepo na sheria ni kuhakikisha kwamba kila mmoja katika jamii anaweza kulinda na kuhakikisha kwamba anapata haki, lakini mara nyingi inatokea kwamba wale wanyonge ama wale ambao hawajapata elimu ama wale ambao hawana fedha kwa mara nyingi wanajipata katika hali ambayo hawezi kuhakikisha kwamba sheria inawalinda, na ndiposa basi Kenya National Legal Aid Services, shirika hilo la kisheria basi limeweza kufanya vikao mbalimbali kote nchini kuhakikisha tu kwamba wanaweza kuzungumza na wananchi, haswa wale katika vijiji, kuhakikisha kwamba wana upato ama wana uwezo wa kuelewa sheria zinawalinda vipi, na ndiposa basi wakati wanakumbana na jambo lolote, basi wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na sheria iweze kuwalinda. Hapa naye wakili Ezekiel Godi ambaye ni mmoja wa mawakili ambao wa shirika hilo ambao wameweza kutembea Mombasa, juzi wamekuwa Garissa na hivi leo wako katika kaunti ya Kisumu kuhakikisha tu kwamba wanaendelea na vikao vya kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya sheria. Karibu Godia.
Asante sana.
Tueleze ni nini haswa kinakuleta hapa katika kaunti ya Kisumu?
Vile umesema ya kwamba mimi naitwa Godi, anafanya kazi na shirika la National Legal Aid Service. Sisi kile kitu ambacho kimetuleta hapa ni kupatiana huduma ya kisheria ya bure kwa members of the public, na tuliitwa na wananchi wenyewe. Tunashughulikia mambo ya mashamba na zile kesi zingine kama zile za criminal na succession matters zenye ziko very emotive katika this region.
Hii ni kumaanisha kwamba pengine wakaazi hawapati hizi huduma ama imetokea kwamba pengine visa hivi ni vingi sana katika eneo hili, ndiposa basi tukaweza kufika katika eneo hili na kuhakikisha kwamba tunaweza kuwahamasisha.
Visa ni vingi pia, visa vya mambo ya succession ni vingi katika hii area, na pia members of the public hawajakuwa wanajua kuhusu about shirika la National Legal Aid Service. So tumekuja kuambia kwamba kuna wakili wa serikali ambao wanakupea huduma za kisheria za bure bila chochote kabisa, na pia watembelee maofisi zetu, na pia tuko na namba ambayo unaweza piga tu alafu utapewa huduma ya kisheria bure.
Na umesema swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kama iwapo huduma ni ya bure ama namna gani, na pili, hapa mtatembelea katika jamii tu ama pia mtakuwa mnatembea katika mashirika tofauti tofauti?
Tumeanza na jamii ya Karateng kuanzia kesho mpaka Ijumaa tutakuwa Kisumu Maximum Prison. Huko pia kuna need ya kupewa wafungwa ama wale remandees huduma za kisheria za bure, na ile ambayo imetuwezesha kupatiana hizi huduma na kufika huku ni shirika zinaitwa PLEAD, ziko supported na European Union.
Naam, huyo ni Godia, mwanasheria ambaye ameambatana na ama amefuatana na hili shirika la Kenya National Aid Services kwa minajili tu ya kutaka kuhamasisha jamii kwa mambo ya sheria. But hapa kabla tumalize, Gladys, dakika moja tu, tuko na chief wa eneo hili ambaye atatueleza tu jina lake na kisha baadaye atuambie ni vipi anachukulia nafasi hii ya kuweza kupata nafasi ya jamii kuhamasishwa.
Mimi naitwa Martin Oindo, ni chifu wa kata Kisumu North East Kisumu.
Martin, umechukuliaje suala hili la Kenya National Legal Services kuja katika eneo hili?
Nachukua hiyo kama umuhimu sana kwa sababu wataelimisha watu ambao hawajajua haki yao. Sasa watajua haki yao na watatimisha vile wakili watasema.
Tukimaliza tu ni kwamba pengine visa hivi ni vingi sana katika eneo hili, umekutana na wamama ama wazee ambao wanataka kusaidika na hawawezi saidika.
Kweli tumepata mambo ya shamba ambao ni motive vile wakili amesema, na mambo ya succession pia, watu wako na shamba, wako na mali hapa na hawajaridhiwa. Sasa tunataka njia ya kufanya succession ama kurithi mali ya marehemu.
Asante sana. Bila shaka huyo ni chief wa eneo hili na pia Ezekiel Goda wakili ambaye wamefika katika eneo hili kuhakikisha tu kwamba jamii inaweza kuhamasishwa kwa kulingana na mambo ya kisheria. Kwako Gladys Mungai.